A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu na akamwekea vile ambavyo kwamba vitamsaidia kwenye kuishi, vingine vikiwa ni vya kumsaidia, lakini vingine wakati huo huo ni vya kupa mtihani, ikiwemo mojawapo kupenda huku mali. Kupenda mali ni kama kishawishi cha kutafuta mali na kuleta maendeleo ambayo kwamba ni sehemu ya jukumu letu kama wanadamu kuijenga ardhi. Bila mali hakuna kitakachojengwa, lakini wakati huo huo vikivuka mpaka inakwenda kinyume chake. Ni kama chochote ambacho kwamba kina manufaa kikija katika wizani wa sawa kinakuwa na manufaa, kikivuka mpaka kinakuwa na madhara. Mfano huu wa mali ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametolea kwenye Qur'an sifa hii, watuhibbuna almala hubban jamma, naipenda mali kupitizia, wa innahu lihubbil khairi la shadid. Binadamu anapenda sana khairi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ingekuwa mwanadamu amepewa bonde zima la dhahabu, iko siku angesema hili moja halitoshi, natamani ingekuwa kuna nani la pili, bonde zima la dhahabu, na haitomtosha mwanadamu huyu isipokuwa mchanga. Tabia hizi ndugu Waislamu ni tabia ambazo kwamba Mwenyezi Mungu atuwekea nazo, hatuna mafara nazo, lakini kinachokuja ambacho kwamba sisi tunatakiwa kukifanya ni kutahakam, kudhibiti, isifike mahali tabia hii ikawa umeiondoa 100%, utakuwa mvivu, utakuwa mtegemezi, utakuwa ni ombaomba, utakuwa kila aina ya uvivu utakuwa nao wewe. Lakini wakati huo huo ikiwa hutakahakam, hukuweza kuidhibiti, unaweza kuvuka mpaka katika kupenda kwako mali, ukaifuata katika njia zisizokuwa sahihi. Sasa ndugu Waislamu, mwisho wa yote katika sheria zote alizozeta Allah Subhanahu wa Ta'ala zina makusudio maalum katika sehemu ambapo kwamba zimeangaliwa au zimeangaliwa makusudio yake yapo kwa wanadamu katika kutungiwa hizi sheria, ni namna gani ya kudhibiti mwanadamu katika masuala mazima ya mali. Ndugu Waislamu, sheria hizi zimekuja kumuongoza huyu mwanadamu ili kuwa na nidhamu na muongozo katika mafungamano yake yeye na Mola wake, mafungamano na wanadamu wenzake katika miamala yote, iwe ni ya kijamii, iwe kibiashara, iwe kimali, iwe ni kila kitu. Bali ndugu Waislamu, imekuja katika vipengele ambavyo kwamba vinamgusa kila mtu hizi sheria kuja kumuongoza huyu mwanadamu katika kila maisha yake yote, kuanzia mtu iwe ni fundi, iwe ni mfanyabiashara, iwe ni mtu tajiri, iwe ni mtu maskini, iwe ni mwalimu, iwe ni mwanafunzi, kila mtu kwa upande wake hizi sheria zimekuja kumuongoza awe sawa sawa. Ndugu Waislamu, inakuja mahali kwamba mtu unapofika, watu wakifuata sheria na nidhamu, hata usimamizi unakuwa mdogo. Utamsimamia vipi mtu anayetekeleza wajibu wake? Utamkalia nyuma yake? Unamkalia nyuma yake mtu ambaye kwamba mvivu, hajui kutekeleza vizuri majukumu yake. Sasa tukija kwamba mtu akiwa ana nidhamu, amefuata utaratibu uliowekwa, basi huyo anakuwa na gharama nafuu, kwa maana hakuna lazima kumfuatilia, lakini matokeo yake ya kazi pia yanaonekana. Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alimpa majukumu Sayyidina Umar radhiallahu anhu ya kuwa ni kadhi. Baada ya mwaka Madina, wakati huo watu wamelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja Sayyidina Umar akamwambia Sayyidina Abubakar, ma hajati ila alqada'i ma'a qaumi, sina haja mimi. Anataka Sayyidina Abubakar amwachishe ile kazi ya ukadhi. Akamwambia, kwa nini? Kwa nini wataka uache ukadhi nilokupa? Akasema, mimi sina haja mimi ya ukadhi, kwa maana kuhukumu baina ya watu, kwa watu ambao kwamba Ambao kwamba arafa kullu wahidin minhum alladhi alayhi faadda. Niko kwenye kundi au jamii ya watu ambao kwamba kila mtu anajua wajibu wake akautekeleza. Wa arafa alladhi lahu falam yatajawaz. Na mwingine wakati huo yani ameona yule ambaye kwamba ana majukumu akayatekeleza, na yule mwenye haki amezijua haki zake hakuzivuka, hakuchukua zaidi ya kile anachostahiki. Ndugu Waislamu, tukirudi katika ile maudhui yetu ambayo kwamba tunaigusia ni ile maudhui ya ile tabia ya mwanadamu katika kupenda kwake kujinufaisha, mpaka kufika mahali kwa kupenda kwake kujinufaisha sana kutumia njia za hila au ghishi, udanganyifu, ambao kwamba ni sehemu ya maisha ambayo kwamba sasa hivi tunaishi. Tunafika mahali unatoa thamani ya kununua kitu mpaka una uhakika, bwana hiki ndicho, lakini waambiwa ni 50,000, lakini wasema wacha nikajaribu. Tumepoteza nini? Kuamini, kwa sababu ya kutawaliwa na nini? Na kudanganywa. Ndugu Waislamu, kufanya ghishi na udanganyifu wa aina yoyote katika Uislamu ni khiana, bali mbali na kwamba kihukumu ni sehemu ya makosa, lakini ukumbuke yeye pale anaona anadanganya watu ili apate cha ziada, lakini kumbe pale yeye anajiwekea mazingira ya kukosa baraka katika mali yake, bali anafungua mlango wa ufisadi katika ardhi na kuharibu masalih nnas, kwa sababu kitu ambacho kwamba kama mtu ulinunua feni likae miaka 5, thamani ilitakiwa ikae pale miaka 5, usinunue usitoe tena 100,000 mpaka miaka 5 ishe, wewe unakuja kutoa 500,000 baada ya miezi 6. Kwa hiyo kila miezi 6 500,000, ina maana wewe badala ya miaka 5 kuwa na 500,000, 100,000, utatumia hata laki ngapi? 300,000, 600,000. Kwa hiyo ina maana huku ni kupoteza haki za watu na kula kilichokuwa cha halali kwako. Ndugu Waislamu, tukizungumza ghishi, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mashuhuri ya pale alipopita sokoni akakuta chakula kizuri, alafu akatia mkono, baada ya kutia mkono akakuta kimetota, akamwambia nini wewe unauza chakula nini hii? Akasema imepata mvua. Akamwambia kwa nini kilichopata mvua usikiweke juu watu wakakiona wakajua unachokinunua ni kipi? Ile tunachokitaka hapa aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ghashana falaysa minna, anayetudanganya si katika sisi, ni kukuvua katika Uislamu. Hii ndio tunachokitaka kukifikisha. Kufika mahali mtu unadanganya mtu, unauza dini yako kwa dunia yako, waliyadhu billah. Ndugu Waislamu, ulimwengu huu wa leo tunaoishi, kama tulivyotangulia kusema haya, tunaweza tukasema sasa hivi yameingia katika maeneo mengi, kuanzia katika haja za msingi za wanadamu, kuanzia chakula na vile vile ya lazima katika familia, nguo, vitu vya nyumbani. Watu wanaficha aibu ya vitu wanavyoviuza, vile vile wana mpaka waliadhu billah wanafika mahali kwa kutaka kulazimisha kuuza kile ambacho kwamba kiko dukani kwake, kile ambacho kwamba kimepita muda wa matumizi, kukifanya bado kwamba kinafaa. Anachukua gundi ama kwa maandishi mengine kuweka kwamba expiry date ya jambo hili, ya kitu hiki bado. Anahatarisha mpaka maisha ya watu, hajali, kwa kutaka tu kufanya biashara kwa njia ambayo kwamba ni ya udanganyifu. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu. La yahilu limuslimin ba'a min akhihi bai'an wa fihi aibun illa bayyana, haiwi halali kwa Muislamu ameuza kwa ndugu yake kitu isipokuwa kama kina aibu aibainishe. Angalia hii sigha aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaanza Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Fikiria kama lau wewe ndio mfanyabiashara anayekuja kununua ni baba mmoja mama mmoja na wewe, kilichokuwa fake wakijua, kilichokuwa genuine wakijua, yule ndugu yako baba mmoja mama mmoja, wamdanganya? Umdanganya, ambia akhui, achana nayo, chukua hii tena, wampunguzia na bei, si ndio? Ndugu yako damu.
Basi binadamu mwenzako yoyote, Muislamu mwenzako yoyote, ni kama vile baba na mama, ni ndugu sisi kwa dini. Vipi nakupa moyo wewe kumdanganya mwenzako? Kwa hiyo haiwi halali kwako wewe kuuza kitu ambacho kwamba kina mapungufu, kina ila, kina aibu, isipokuwa kama unakijua, una yakini, unajua, basi ni haramu kwako kuficha ile aibu. Ndugu Waislamu, mbali na kwamba ni haramu hukumu yake, bali ukumbuke hiyo ni fedheha kwako, kwa sababu mwisho yote itajulikana kwamba wewe ulidanganya. Bali athari yake ya tatu ni tadhi'i thiqa, ni kule kupoteza kuaminiwa. Watu wataacha kuja kwako. Huko ni kufika mahali ni kama vile kutumia ghishi, udanganyifu katika biashara yako, ni kutaka kuambia watu msije, mimi si mtu wa kuaminiwa, msije kufanya biashara na mimi. Ndugu Waislamu, hutaki kutafuta biashara na kupata faida kwa njia ambayo kwamba ni ya haramu, bali halali ndiyo sababu kuu ya kupata riziki iliyokuwa kwanza kupata wingi na pili kupata baraka. Allah subhanahu wa ta'ala ameshaweka wazi, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kutokuliana mali zetu baina yetu kwa njia za haramu ni katika amri zilizokuwa thabit. Huwezi kula mali ya mwenzako kwa njia ikuwa ya haramu. Ndugu Waislamu, mfanya biashara mzuri ni yule ambaye kwamba ana tabia njema katika za kibiashara, nazo mojawapo ni kuwa mkweli katika thamani ya kile anachokiuza. Asifike mahali aseme wallahi bwana, nimenunua milioni 1, kumbe kanunua kwa 100,000. Kwa hiyo mimi nimeongeza 50,000 tu au 100,000 tu. Sasa nikikupunguzia chini ya hapo, mimi hapa nimeondoka patupu. Kuwa mkweli hata katika thamani. Kuna wakati nafika mahali kubarir ama kama kutilia nguvu, kusadikisha thamani uliyoiweka, unataja kile ulichonunulia. Usije ukawa muongo ukadanganya watu ulichokinunulia kwa ajili ya istighlal, kutumia kama fursa ya kuwapandishia watu thamani. Vile vile ile bidhaa au hata ile huduma, ndugu Waislamu, na katika kuisifu bidhaa yako au huduma, uwe mkweli katika nini? Katika kuisifu. Bali jingine, Uislamu umefika mahali hata katika zile khadamati, zile huduma unaomba kwamba wewe unazitoa kwa watu na unalipwa, kuhakikisha unatoa ahadi zilizokuwa za sawa sawa. Bwana, wakati fulani nitaimaliza, basi iwe ni wakati huo uliosema. Ndugu Waislamu, hutuba pia imegusia maeneo mengine, nayo ni eneo la elimu, ambalo kwamba tunaweza tukasema ni eneo, tunaweza tukasema ndio linalotengeneza jamii, ndio linalotengeneza mpaka umma. Ni eneo gumu, zito na ni muhimu mno. Eneo hili ambalo kwamba tunaweza tukasema sasa hivi ndio penye changamoto kubwa, kwa sababu ndipo panapozalishwa vijana, ima wawe wazuri au waovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyah yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna. Hamna mtu yote ambaye kwa Mwenyezi Mungu atampa jukumu la kuongoza raia, manake kuchunga watu, kuongoza watu kwa daraja zote. Kuna ammatan wa khasa. Ammatan manake wewe kiongozi kuanzia ngazi ya jamii kwenda mpaka taifa, hata kimataifa. Wa khasatan ngazi ya familia, ile ni raia, ni raia wako wale. Ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, arrajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Kwa hiyo daraja zote, kuanzia daraja ngazi ya familia, hiyo ndio daraja hasa, alafu kuna amma kuanzia ikiwa ni ya jamii na kuendelea juu kote huko. Ukiwa utapewa nafasi hiyo ya kuongoza watu, alafu ukaja ukafa hali ya kuwa wewe ukawa na mapungufu katika kutoa nusha na nasaha, kuongoza watu ilirshad, au tahqiqi masalihihim, au kuhakikishia maslahi yao uliopewa wewe uwafikishie, ukawa una mapungufu nayo, basi wewe unaharamishiwa kuingia peponi.
Nini maana yenu haya ya mwisho thamani, maana yake kuharamishiwa kuingia peponi, manake wewe utadumu wapi? Motoni. Manake mpaka kuwa wewe ustahiki kuingia motoni na usitoke, manake hili ni katika kabairi dhunub, ni katika makosa makubwa. Tunaweza tukasema unafananisha na yale mubiqat katika yanayoangamiza mengine ikiwemo kuua, shirki, uzinifu, ashirki, sihr na mengineyo yaliyotajwa. Kwa hiyo kufika mahali kupewa jukumu alafu ukalifanyia khiana jukumu, basi unafanana wewe ukifanya khiana ya jukumu hili na makosa makubwa hayo tuliyoyataja. Ndugu Waislamu, tukumbuke pia katika aina za udanganyifu au mapungufu ambayo kwamba tunaweza tukasema kila mtu anaishi nayo na atakiwa ahakikishe anakuwa na tanbihi nayo ama anakuwa na uangalizi, ni ile mtoto kukosa qudwa. Wewe kama baba, wewe kama mwalimu, iwe ni kama baba kwa upande wa ngazi ya familia, au wewe ni mwalimu unafundisha, iwe madrasa au skuli. Ndugu Waislamu, kuwa wewe ni kiongozi, basi ukumbuke wewe umeambia watu wakuangalie, wawe nyuma yako. Ni kama vile imamu, maamuma tuko nyuma yako. Vitu vyetu, swala yetu imemurtabit, imeungana na wewe. Na sisi kama kiongozi, wewe yaliyokuwa mazuri, wewe ndio watakiwa uonyeshe mfano katika kuyafanya, na mabaya ambayo kwamba si mazuri, wewe uonyeshe mfano katika kuyaacha na kukuwa mbali nayo. Hilo la kwanza. Kwa hiyo ndugu Waislamu, alqudwa alhasana ni katika majukumu ambayo kwamba yatakiwa mtu sio kufanya ghish nayo, hasa unapokuwa wewe ndio kiongozi, Mwenyezi Mungu akupa uongozi, watu wanakusikiza, isije ukaingia katika yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyakataza, nayo ni kusema mambo wewe huyafanyi au unakataza jambo alafu wewe unayafanya. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Eneo jingine ndugu Waislamu ambalo kwamba limekuja ni kule kutofuatiliwa kwa watoto. Wewe ukishakuwa una watoto, mbali na kwamba kuone wewe ni qudwa, lakini lazima uwe kuna muraqaba, ufuatiliaji, kuwa unaangalia wana tasarufati gani wao nje ya nyumba yako, marafiki zao nkina nani, kuanzia marafiki, lakini wakati huo madrasa gani unampeleka, shule gani unampeleka, hata ratiba yake ya kutoka na kurudi nyumbani mpaka kulala kwake na kuamka kwake, wewe una majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Nyingine ndugu Waislamu, eneo ambalo kwamba limegusiwa ni kule kupoteza muda katika qil wal qal, katika malezi. Fika mahali kuanzia ukiwa ni ngazi ya familia, ukiingiza watoto kwenye kwamba kuwa wanajali kuzungumza tu yale ya watu, au watoto kuwa katika kuwa na imhali, kuwa na maanake kutozingatia au kutoa na himma katika masomo, inapelekea watu kupoteza ile dira na malengo. Lakini wakati huo kufika mahali, ili mtu asije akaonekana amefeli, atatumia taghish. Kuanzia mwalimu atalazimisha ili aonekane anafundisha, ataleta ima mtihani chini ya kiwango kinachohitajika, au atawapa watoto maksi wasizostahili, kwa sababu ajua mimi huko juu nikionekana watoto wanafeli, itaonekana sijui kufundisha au sifundishi vizuri. Kwa hiyo anadanganya, kumbe kawapotezea fursa yeye mwenyewe kutotumia vizuri muda, akawafanya watoto fike mahali wawe wavivu, wawe hawana tahsil ilmia inayotakikana content. Fika mahali mtoto ili ajinasue, kama hakupata usaidizi kutoka kwa mwalimu, apambane yeye mwenyewe kutafuta namna gani atafanya ghish, aingie na vibomu au wengine wafanye makundi, watafute mtihani wa kununua, waliyadh billah. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake tutaingia katika yaliyokuwa karitha kubwa zaidi, janga kubwa zaidi, nalo mambo mawili. La kwanza ni kupasi na kupewa haki wewe kwa kuwa uonekana cheti chako ni kizuri, akanyimwa yule aliyestahiki. Hiyo ni dhulma namba moja. Hapa bana alitakiwa akae kiti hiki mwenye GPA labda ya 4. Wewe GPA ya 4 mwenzako kapata, leo umepata GPA ya 4.2 lakini kwa ghish. Kwa hiyo umemnyima nafasi ile yule aliyeipata kwa haki. Lakini mbaya zaidi ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Linapoegemezwa jambo kwa mtu asiyehusika, basi subirini nini? Qiyama, fantadhiru saa. Ni ile kwamba sasa anapewa mtu jukumu hala hastahiki, hafai. Hilo ni kosa la pili, nalo pia ni kubwa. Tunahatarisha kuja kuongozwa na watu ambao kwamba hawana upeo, hawana elimu, kwa sababu tu makosa yako kwenye nini? Kwenye asasi, kwenye msingi, waliyadhu billah. Ndugu Waislamu, haya ndio mambo kwa ufupi yaliyokuja katika hotuba yetu, ambapo kwamba bado wewe nazungumzia pamoja na uwepo wa zile tamaa zetu ambazo kwamba ni za kimaumbile, haya yasitupelekee sisi kuvunja sheria katika kupata yale ambayo kwamba nafsi zetu zinazotaka, na hasatan katika masalih ambayo kwamba tumeyataja, ambayo kwamba usije ukatumia kuleta maslahi ya nafsi yako kwa njia ya ghish, iwe ni maslahi ya maana ya kielimu, ya kimali, maslahi ya aina yoyote yanayoitwa maslahi, basi usije ukatumia kwa njia ya hadaa, waliyadhu billah. Ndugu Waislamu, tumche Mwenyezi Mungu na tuwe na tahadhari na udanganyifu wowote. Si swala la masalih tu, udanganyifu wa aina yoyote, mpaka katika kauli, katika kuzungumza, sio kwa ya biashara wala elimu wala kitu chochote. Udanganyifu wa aina yoyote, ndugu Waislamu, haufai. Bali katika sisi kila mtu awe ni kudwa katika ngazi Mungu aliyomjalia. Kama hukujaliwa kuwa ni kiongozi wa umma wala jamii kubwa, basi ala akali kwenye ngazi hiyo iliyopo ambayo kama ni ya familia yako, basi kuwa kiongozi sahihi, watu waone unazungumza ukweli, unafuata taratibu katika kupata yale unayotaka kwa njia iliyokuwa sahihi bila kufanya udanganyifu. Bali tukumbuke ndugu Waislamu, amana ya nafsi, kuwa wewe ni mtu mwaminifu ni kitu ambacho kwamba kinakutengenezea wewe heshima na kuonekana ni mtu wa kuaminiwa. Kinyume chake, manake wewe ni kama vile watu wakuache wakuone si wa kutegemewa, si mtu wa kuaminiwa, na mwisho yote masalihi yote ambapo kwamba wewe umewekea malengo kuyatafuta yanapotea kwa sababu tu hukutumia njia sahihi, kwa sababu ulichoandikiwa, ndugu Waislamu, hakitopotea kile kile, iwe umedanganya iwe umesema ukweli, riziki yako iko pale pale. Sasa kwa nini basi udanganye? Kumbe wewe riziki yako haiongezeki, haipungui, kwa sababu katika maeneo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametahakam nayo, binadamu hana dakhla nalo, umri hujiongezei, hujipunguzii, na riziki vile vile hujiongezei, hujipunguzii. Kinachoongezeka na kupungua ni baraka ya hiyo riziki. Wapata milioni ya kutosha, huyo milioni haimtoshi, atakopa. Unakosa baraka ya nini? Ya riziki. Waenda huyo atakopa. Ndio hawa ambao kwamba huyu mwenye mshahara wa 500,000 unamkuta pengine aanza kununua ardhi, akaanza akasema mwenye anajenga kibanda, na yule mwenye mshahara wa milioni 5 ndio mfisadi namba moja, na pengine akaenda benki akakopa na hamalizi, na kuna siku, kuna wakati vitu vyake vikanadiwa, kosa baraka ya mali, na mshahara ni milioni 5, mara 10 ya yule wa 500,000. Kwa hiyo baraka ya mali ndio kila kitu, ndugu Waislamu. Kwa hiyo ndugu Waislamu, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafuata hizi sheria zake ambazo kwamba ametokea, na tuamini kwamba haikuja sheria isipokuwa ina maslaha kwa wanadamu. Chochote ambacho kwamba Mwenyezi Mungu kakiamrisha ujue kina manufaa kwetu, na chochote ambacho kwamba kakiharamisha ujue hiyo kina madhara. Amini usiamini, ndivyo hivyo. Iwe unajua madhara yenyewe ni yapi, wewe amini kwamba hiki hakifai, hata kama wakati fulani huoni hata hikma yake kwa nini imekatazwa, madam ni thabiti hukumu yake mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba hili jambo halifai, basi amini halifai, lina madhara na wewe. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze, atujalie katika waja wake wema, tukautosheka na kidogo, tukawa na kanaa ya nafsi, atuepushe mbali na ghishi. Mwenyezi Mungu tupe baraka katika mali, tupe baraka katika umri. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.